Naam. 123 anauliza, anaitwa Abubas, anauliza, Pastor, kwa nini Yesu alimtusi mwanamke na kumuita mbwa? Niseme hivi, Biblia inategemea vile utakavyosoma. Ukisoma Biblia kwa sababu ya kutafuta vile utakavyopiga Wakristo, haitakusaidia. Lakini ikiwa utasoma Biblia ili ikusaidie, basi utaweza kuelewa mambo mengi. Mfano, unapouliza kwa nini Yesu alimtukana mwanamke mbwa, hakuna mahali Yesu amewahi tukana mtu yeyote. Ukisoma kitabu cha Petro, kabla hatujakuja kwa ile andiko, ukisoma kitabu cha Petro, Petro ni wa kwanza, Petro ni wa kwanza 2 aya yake ya 21 na 22 inasema hivi, na naomba unisikilize vizuri, nitachukua muda kidogo kujibu, maana nataka ufaidike, sitaki upotee. Petro wa kwanza 2:21 na 22 inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo aliteswa kwa ajili yetu, kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Sikiza fungu la 22. Yeye, yani Kristo, hakutenda dhambi. Kwa hivyo Yesu hajawahi tenda dhambi. Yesu hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Hata maneno ya hila hajawahi kuonekana kinywani mwa Yesu Kristo. Kwa hivyo unaposema Yesu alitukana mwanamke, hiyo utakuwa umeenda kinyume na maandiko matakatifu, kwa sababu Biblia inaweka wazi Yesu hakutenda dhambi wala hila haijawahi onekana kinywani mwa Yesu Kristo. Sasa andiko ambalo nazungumzia, nataka tuende polepole upate kuelewa. Mathayo 15 tunaanzia aya yake ni 21. Uelewe context. Usitafute Biblia kwa sababu unataka kujinufaisha na kuonekana vile mbabe. Elewa context ambayo inazungumziwa katika Biblia. Mathayo 15:21 ukiteremka inasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama huko mipakani, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akapazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakujibu neno lolote. Ukumbuke Yesu ako na wanafunzi wake 12, na hao walikuwa ni Wayahudi 100 kwa 100 ambao waliamini kwamba wokovu haufai kwenda kwa watu wengine, wao tu peke yao ndio waliochaguliwa. Kwa hivyo huyu mwanamke anapompigia kelele ambaye hakuwa Myahudi, hawa Wayahudi, maana maandiko yanasema yeye hakujibu neno, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Unaona? Wale maana walikuwa ni typical Wayahudi. Hawakuona kwamba huyu anatafuta usaidizi kwa Yesu Kristo. Hawakuona kwamba Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Waliona kwamba Yesu ni wao tu, ndio sababu wanamwambia, mwache aende zake, maana anapiga kelele. Hata jambo ambalo alikuja atafute apate msaada, wao wakaona kwamba anapiga kelele. Maana Wayahudi waliamini wao ndio the chosen generation, hakuna wengine, ni wao peke yao. Sasa katika mawazo, maana Yesu anasoma mpaka mioyo na mawazo ya wanadamu. Katika mawazo yao wanapomwambia Yesu mwache aende zake, maana anapiga kelele, ndio katika mawazo yao, maana walikuwa wanaona watu ambao sio Waisraeli walikuwa wanachukulia kama mbwa. Wana wa Israeli walikuwa wanachukulia watu ambao sio Waisraeli, watu wa mataifa kama mbwa, watu outcast, watu ambao hawaeleweki. Sasa Yesu akazungumuza kulingana na mawazo yao ili wasikie kitu fulani na aweke ujumbe wake. Verse 24 inasema, akajibu akasema, Yesu huyu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Wayahudi wale wanafunzi hata wengine walisikia vizuri sana, kwa sababu alisema hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lakini kuna ujumbe Yesu anapitisha, sikutumwa ila kwa nyumba waliopotea nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia. Huyu mama amekuja na imani ya hali ya juu, akamsujudia. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, verse 26, akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Unajua Yesu anajibu kulingana na mawazo ya Wayahudi. Kama utaelewa ni sawa, kama utaelewa pia itakuwa ni juu yako. Najaribu kupatia vile Biblia inasema bila kutafuta ubishi, bila kutafuta nini, the truth of the Bible. Naye akajibu akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto. Watoto ni kina nani? Waisraeli, na kuwatupia mbwa. Kwa Wayahudi wale waliona kwamba Yesu amesema vizuri kwamba wao ndio uzao mteule, hao ndio watoto, wale wengine wote ni mbwa. Yesu anajibu kulingana na mawazo ya hawa Wayahudi ambao walikuwa pamoja naye, ambao unaona mpaka hata Yesu anapofufuka kutoka kwa wafu bado hawakuwa pale. Unaona mpaka Yesu anapoenda kukamatwa walimtoroka. Inasema hivi, huyu mama akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu. Sasa sikiliza maneno yenye uzima ya Yesu Kristo. Sikiliza maneno yenye uzima ya Yesu Kristo ambao hata wewe atakuwa anakuzungumzia pia. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama. Mbona Yesu hajamuita mbwa hapa? Sijui kama umewahi kujiuliza hiyo swali. Maana mara nyingi najua Waislamu wanaposoma aya hii wanasoma tu 24 na wanamalizia pale. Lakini hii verse inasemaje? Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama. Yesu hajamuita mbwa. Yesu anamuonyesha na anaonyesha hawa Waisraeli wengine wako pale, akina Petro na wale wengine mitume wengine, wajue kwamba hawa pia ni watoto wa Mungu, maana wameamini jina la Bwana. Akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Kwa hivyo Yesu anapozungumza kwa mawazo ya hawa Wayahudi, wanaona kwamba ni kana kwamba anazungumza vizuri kwao, maana walijua watu wa mataifa ni mbwa, walijua kwamba wao ndio wameteuliwa peke yao. Lakini Yesu anasema, mama. Yesu hajamuita mbwa. Kwa nini hajamuita mbwa? Ni kwa sababu ukimpokea Yesu, sikiza Yohana 1. Ha? Yohana 1:12 nasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo ukimwamini Yesu hukui mtu wa mataifa tena. Huyu mtu ambaye ni wa kuangalia na kusimangwa kule nje. Hapana. Ukimwamini Yesu, maandiko yanasema unafanyika mwana wa Mungu, maana umeamini jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo muulize swali unaposema kwa nini Yesu alimtusi mwanamke na kumwita mbwa, nimekujibu nikakwambia hivi, Yesu hakumtukana mtu yeyote, maana maandiko yanasema hila haijawahi kuonekana kinywani mwa Yesu Kristo. Na Yesu anapozungumza na huyu mwanamke anamuita mama, hajamuita mbwa. Yesu hakutukana mtu yeyote, maana Yesu mwenyewe anazungumza katika Yohana 8:46. Anasema, ni nani miongoni mwenu ananishuhudia kwamba nina dhambi? Hakuna aliyesimama kipindi hicho, na hata sasa hakuna ambaye anaweza simama akaonyesha dhambi ya Yesu ni hii. Maana maandiko yanasema hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Lakini pia hii hata wewe ujiulize. Ukisoma Qur'ani sura yake ni ya 7 155. Wale ambao wanakataa aya za Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'ani wanaitwa nini? Nimekuachia hiyo pia ujisomee. 7 155. Wale wanakataa 155 au 177. Wale ambao wanakataa maneno ya Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'ani wanaitwa nani? Nafikiri nimekujibu kulingana na vile ambavyo ninaelewa. Sasa kama umejibika ni sawa, kama utakataa pia ni sawa, siwezi nikakulazimisha. La ikraa fi dini. Asante sana.